Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao, na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 15, Zaburi 13. Hata lini? Wazo kuu ni ishara ya Mkristo mpevu kuweza kumngoja na kumsifu Mungu katika mateso ya maisha. Mstari wa kutafakari. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Zaburi 13:6. Katika kitabu cha Zaburi 13 mstari wa kwanza hadi 6 unasema hivi: E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie. Uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Katika maisha yangu nimeona tendo moja linalonisaidia sana ninapopitia nyakati ngumu. Tendo hili ni ninapoanza kukumbuka matendo makuu ya Mungu aliyonitendea katika maisha yangu ya nyuma. Inawezekana sana kutazama sana matatizo yetu ya siku hizi, tukisahau baraka zetu ambazo zipo vile vile. Yaani ni rahisi kuzisahau baraka zetu katika wakati wa mateso na kuanza kuamini kwamba Mungu ametusahau. Alafu sisi kama yule mwandishi wa Zaburi hii tuanza kumuuliza Bwana, hata lini? Lakini Mungu hupenda kujenga imani ya watu wake. Imani haitazami matatizo ya sasa. Imani halisi inatumainia wakati ujao ambao Mungu ataitika na kutetea maombi. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusaidika kabisa mambo tusiyoyaona. Tena inasema katika mstari wa 6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. Huyo mwandishi aliamua kumwamini Mungu kwa imani halisi, ingawa akamuuliza Mungu, hata lini mpaka unijibu? Yeye alikumbuka uweza wa Mungu wake, na katika mstari wa 5 na 6 yeye anaanza kukumbuka na kutaja wema wa Mungu wake akisema, nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na uufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Dada mpendwa, pengine umeanza kushikwa na mashaka kutokana na mateso yako na ukimya wa Mungu. Pengine wewe pia unamuuliza Mungu, hata lini mpaka uondoe mateso yangu? Mateso si rahisi, lakini kumbuka Petero wa kwanza 4 mstari wa 12 hadi 13a inao ushauri Wapenzi wangu, msihangaike kuhusu majaribio makali mnayopata, kana kwamba mnapatwa na kitu kisicho cha kawaida, ila furahini kwamba mnashiriki mateso ya Kristo. Pia kwenye Yakobo 1 mstari wa 2 na 3 tumeambiwa, ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali, kwani mwajua kwamba imani yenu ikisha stahimili itawapatieni uvumilivu. Labda unapoanza kumuuliza Mungu hata lini, hapo hapo anaanza pia kukumbuka yote aliyowahi kukufanyia pamoja na baraka zako zote ulizonazo leo leo. Endelea kumgoja Bwana kwa uvumilivu mpaka akujibu. Wakati huo huo ukimsifu kwa baraka zako zote. Kumbuka, ishara ya Mkristo mpevu ni kuweza kumgoja na kumsifu Mungu katika mateso ya maisha. Maombi ya leo. Mungu, tunakushukuru kwa baraka zetu zote katika wewe, hasa baraka kubwa tulionayo katika Yesu Kristo na wokovu wake. Lakini Mungu, leo bila shaka kuna dada anayesikiliza ambaye anapitia mambo magumu siku hizi. Naomba uwepo uwe naye kwa karibu ili auone mkono wako maishani mwake. Umsaidie avumilie akikumbuka baraka zake zote alizonazo katika wewe. Umjengee imani yake ukimpitishia ng'ambo ya matatizo yake. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.